Naitwa Ibrahim Simba Khwisero ama chairman wa maandamano. Unajua iko almost. So mimi ninapokuja mbele ya hii kamera ninakuja nikiwa na huzuni mwingi sana. Nafikiri tumeshinda tukiongea maneno, lakini sasa Wakenya wote mmekuja kuona mambo venye yako kwa sasa. Nataka kuambia Baba Raila Amolo Odinga, baba, wacha kutetea hao watu wa mahakama. Ukisikia Ruto anasema watu wa mahakama wanakula hongo, wanajua mzuri ya kwamba pesa yenye Ruto aliwapatia, Ruto anawajua mzuri sababu aliwapatia pesa kuweka sisi ushahidi yetu kuwa hot air. So mahakama inalipa kitu ambayo yenyewe ilianzisha. Koome na wenzake, sisi tukapeleka ushahidi kule kotini, wakakuja wakasema ni hot air baada ya Ruto kuwapatia pesa. So Ruto anaposema ni wafisadi, ako na ushahidi ya kutosha akijua ni wafisadi. So baba, wacha kutetea koti. Koti ndio imetuweka kwa hii tabu sisi kama wananchi, sababu sisi tulifuata sheria na nyinyi mkafuata hongo. Mahali taifa imefika saa hizi, wacha mahakama, wacha wakate na hiyo uswadi wake. Sababu mimi Ruto alipochukua uongozi nilisema hakuna kila kiongozi amekuwa mmeona, na wengine mlikuwa maybe mjazaliwa, lakini wale mlikuwa mmezaliwa, uongozi wowote, rais yote anapoapishwa anaanzishanga na katiba, aanzishi na uswadi. So Ruto amewaambia atawakata na ile uswadi. Taifa saa hii mahali imefika, ukiona rais aheshimu mahakama inamaanisha ashajua, na mkataba wake na mahakama na Koome ni kwamba Ruto aende miaka 10. Hata saa hii sisi tuende tupige kura, Koome atakuja kuweka Ruto bado kuwa rais, sababu alikula pesa ya miaka 10. Na ndio unaona Ruto anawaambia, anajua ni wafisadi, amewapatia pesa. So baba, wacha watu wa mahakama, wacha iwarambe, wenyewe ndio walianzisha hiyo shida. Lakini Wakenya mnafaa mjue, mmeona juzi Gachagua anaenda, watu wanahangaika huko, Gachagua anaenda kukimbia huko na niniki ya watoto ati ameenda Christmas. Ruto mwenyewe rais wa nchi taifa kubwa kama Kenya anapeleka Sugoi, ameweka nini yake, anapelekea watu wa kijiji yake. So tafadhali wacha niwaambie, nchi haiko katika mahali pabaya.